Zangu, swala la kuondoa vikwazo si la hiari, ni la lazima. Na nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa wilaya ya Kahama, kwani tayari wamekwisha kuanza shughuli ya kuondoa vikwazo vya uwekezaji ili wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara vizuri kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Lakini ili wawekezaji wetu waweze kuwekeza pakubwa, nimekwisha kugundua kwamba wamekuwa wakitoa maeneo bure, wakitoa majengo bure, lakini wamekuwa wakitoa na motivation zingine za kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa wawekezaji. Serikali ya Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa biashara ili kujenga uwezo wa uelewa mkubwa, lakini pia kutoa mitaji ili hatimaye mkoa na taifa la Tanzania kuweza kupata mapato na kuimarika zaidi kiuchumi na kupaa katika tasnia ya maendeleo. Lakini pia tunapoitaja Tanzania kuingia katika uchumi wa kati, ndugu zangu, pamoja na variable nyingi, niseme tu kwamba wenzetu wa GS1 ni variable mojawapo ambao imechagiza nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati hata kabla ya wakati. Niseme tu sasa kwamba wenzetu wa GS1 Tanzania mmeendelea kufanya kazi kubwa sana. Ninajua na wanachama sasa zaidi ya 2000 ndani ya taifa la Tanzania. Hivyo tutaendelea kuwatumia kutangaza na kukuza bidhaa zetu katika ubora, hata katika maonesho ya kimataifa tuweze kupenya na kuongeza ushindani na kulitangaza mkoa wetu na taifa letu la Tanzania. Niseme tu kwamba uanzishwaji wa GS1 Tanzania umetatua changamoto za wazalishaji.
Kwamba sisi GS1 Tanzania ili tuweze kutoa barcode, taasisi muhimu lazima zifanye kazi yake mapema. Barcode haiwezi kutokea kama bidhaa haijajengwa. Na kujenga kwa bidhaa ni kumwelewesha Mtanzania wa kawaida ili aweze kuelewa inspiration ya viwanda. Hii ina maana gani, Mheshimiwa mgeni rasmi? Tunaposema tumewafikia, tumeweza kusajili viwanda zaidi ya 4,000 toka tumeanzishwa. Na kusajili viwanda 4,000 kuna maana gani? Kuna maana ukae darasani ufundishe, maana masuala ya barcode yanataka darasa macho kwa presentations. Mjasiriamali lazima akae darasani umfundishe. Kwa hiyo tumezunguka mikoa mbalimbali nchini na tukifundisha. Lakini kingine ambacho tunakiomba kwamba jambo hili la maonyesho liwe ni endelevu ili kuwe na tija. Tuchukue kwa na maeneo ya Shinyanga kama ambavyo yanaingiliana sana na mikoa au na nchi jirani, na hapa pakawa ni sehemu ya ku showcase bidhaa za Tanzania kwa ajili ya soko la East Africa. Sasa nije kwa hatua zinazokwenda kwa ajili ya sherehe za miaka 10. Tumepanga kuwa na tuzo ambazo tutaziita GS1 Prime Minister's Barcode Awards. Maana yake ni nini? Tumepita miaka yote 10, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumekutana na watu wenye jitihada za ajabu, watendaji wa private sector na wa serikali wanaojituma katika viwango ambavyo hawasikiki, tunaita unsung heroes. Tutawatambua watendaji hao kupitia tuzo hizi kila mwaka, na ziwe ni tuzo kubwa sana za heshima za kuwapa nguvu wale wote ambao ni wabunifu katika idara mbalimbali katika kutimiza Tanzania ya viwanda na gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Labda tu niwaombe wenzetu wa kituo hiki waende chini zaidi, hasa kwa wakulima, wafugaji, wachimbaji wadogo wadogo ambao ndio uti wa mgongo wa maeneo yetu haya. Tulijaribu sana kuongea nao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu suala la dhamana. Nikamwambia jamani, kwa nini hata ng'ombe hamkubali zikawa dhamana? Maana kama ng'ombe inaruhusiwa kutolewa mahali mtu akachukua mwanamke, mnaikataaje nyewe benki kuiweka dhamana? Nikamwambia jamani, mnahangaika kwa nini? Ng'ombe ni kitu kikubwa sana. Mruhusu nyewe benki watu waweke ng'ombe. Maana kuuza ng'ombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Unahitaji kibali cha mwenyekiti wa kijiji, unahitaji dokumenti nyingi mno kuliko hata kuuza nyumba. Kwa hiyo kama watakubali dhamana ya ng'ombe, watakuwa wameenda moja kwa moja kwa wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tunaomba sana wenzetu wawekezaji wawafikirie pia wakulima wetu na wafugaji.
Tukaona ili kukiongezea hadhi kituo chetu cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, kuna haja ya kufanya mambo mengi ya kiubunifu kwa lengo la kuwafanya hawa wajasiriamali wauze bidhaa zao na wawe na fursa za masoko ya uhakika, lakini pia network. Kuna changamoto kubwa sana ya wafanyabiashara hususan ya wajasiriamali kwa Tanzania na dunia kwa ujumla. GS1 Tanzania tukaona tunayo fursa ya kuondoa hiyo gap ya masoko kwa kufanya haya makongamano na maonesho ya kimkakati, tukiwa na malengo pia ya kuwa na application rasmi ambayo itafanya masoko yawe ni rafiki kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa.